Kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi yake hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, na ndio uwanja ambao watumika rasmi kwenye mchezo wetu wa siku ya Ijumaa kati ya Ahly dhidi ya Young Africans. Niko hapa na beki la Afcon Kitasa Ibrahim Bacca ambaye atawakilisha wachezaji wenzake kutuambia nini ambacho amejifunza siku ya leo na nini mashabiki na chama Young Africans wakitarajie kwa mchezo wa siku ya Ijumaa. Bacca, vipi mambo? Nzuri.
Nashukuru Mungu.
Kwanza hongereni kwa kufuzu bwana.
Asante sana, asante sana.
Kubwa, mashabiki wanachama klabu ya Young Africans wanatambua tumekuja Cairo tukiwa na tiketi ya robo finali, lakini bado shauku yao ni kwa tutamaliza kundi tukiwa vinara. Nyie kama wachezaji, mchezo huu wa mwisho wa siku ya Ijumaa mnaochukulia kwa namna gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko vizuri, nadhani kikosi kizima. Lakini kwa upande wangu kwa niaba ya wachezaji nadhani kila mtu kajiandaa vizuri na anajua kwamba opportunity ya kushinda mchezo wa kesho kutwa, nafasi ya kwanza nadhani itakuwa tuna advantage ya kwanza ugenini, nadhani kitu ambacho tumekiweka akilini. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana. Tunajua wapinzani wetu, nadhani na wao wanatujua na last match wameona vizuri, lakini na sisi tumeona, kwa hiyo tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata nafasi ya kwanza.
Mechi ya mwisho dhidi ya Ahly ilikuwa 1-1 pale nyumbani. Tumekuja nyumbani kwao, nini wanachama na mashabiki wa Young Africans wakitarajie kutoka kwenu?
Nadhani cha kutarajia kwa uwezo wa Mungu ni ushindi, sababu tumekuja huku hatukuja kutembea wala hatukuja kushangaa mataa. Nadhani tumekuja kwa ajili ya ushindi na kupata matokeo katika mchezo wa kesho kutwa. Watarajie hicho wananchi.
Shukrani sana. Huyo ni Ibrahim Bacca na amegusia kidogo tu kwamba cha kutarajia washabiki wanachama Young Africans ni ushindi siku ya Ijumaa. Hawajakuja huku kushangaa mataa, hawajakuja kutalii, wamekuja kuitafuta furaha ya mashabiki na wanachama Young Africans.